Katika ibada ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 9 2023, mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea na masomo ya unabii na nabii, Roho Mtakatifu alimfunulia mtumishi wake Mtume Mtalemwa Dionis juu ya majanga yatakayoenda kutokea katika mkoa wa Manyara.
Leo ni Jumapili ya tarehe 17 mwezi huu wa 9
Today is Sunday, 17th on September
mwaka 2023, na muda huu unazungumza
2023. And right now,
ni saa 8 na dakika 12.
it's 14 hours.
Tuliombee eneo la mkoa wa Manyara,
We should pray for Manyara region.
tunatakiwa kuliombea sana.
We have to pray for it so much.
Naona watu vilio vingi,
I see a lot of people crying.
patatokea tukio
There is something that will happen.
ambayo italeta vilio kwa jamii,
There will come, a social crisis will happen
ambao watu wengi wataanza kulia.
where many people will start crying.
Ninaona eneo zima likitetemeshwa na vilio.
I see the whole place being shaken in tears.
Haya ni mafuriko ambayo yametokea leo asubuhi baada ya mvua ambazo zimenyesha kuanzia jana saa 2 usiku mpaka leo. Mafuriko haya yamesababisha maji mengi makubwa kutoka huku juu ya milima ambayo yalikuwa yamebeba miti, mawe makubwa na matakataka yote kutoka huko juu na kila kitu kuleta huku chini. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata mili ambayo inakadiriwa kufika mili kama 23 mpaka muda huu ninavyoongea na nyinyi, lakini tuna majeruhi kama 30 ambao wako kwenye hospitali yetu ya mkoa, I mean ya hapa Hanang wilaya, lakini pia katika hao kuna majeruhi watano ambao kidogo hali yao haikuwa nzuri sana, wao tuwapeleka hospitali ya mkoa.
Naona watu vilio vingi,
I see a lot of people crying.
patatokea tukio
There is something that will happen.
ambayo italeta vilio kwa jamii,
Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu aliomba kanisa kuomba naye na kukemea juu ya madhara makubwa yaliyopangwa na adui kwenda kutokea. Kanisa kwa pamoja likamwomba Mungu na kutamka ulinzi juu ya eneo la Manyara.
Na eneo hili tunatakiwa kuomba ulinzi.
And this place, you should pray for security.
Inua mikono yako, sema: Baba, tunaiombea Manyara
Father, we pray for Manyara.
katika tetemeko la vilio.
In this social crisis,
Sema hivyo, usibadilishe maneno yangu, tetemeko la vilio.
in this social crisis, when people are shaken with tears, when people sit down with tears, when people tremble with tears, when people tremble with tears for the bad things that the devil is doing, we pray for security.
Watu wakitetemeka huku wakilia, watu wakikaa chini huku wakilia, watu wakiogopa huku wanalia, watu wakiogopa huku wanalia, kwa mabaya anayokusudia adui shetani. Tunaomba ulinzi. Naomba eneo hili, kemea, kemea kila mpango mbaya, kemea, kemea mpango mbaya.
We pray for protection.
Baba, tunaomba kwa jina la Yesu,
Father, we pray in the name of Jesus.
tunafunga kila roho ya mauti,
We cut off any kind of the evil spirit, the spirit of death, the spirit of destruction.
roho ya mauti, roho ya uharibifu, tunaifunga kwa jina la Yesu,
We cut it down in the name of Jesus.
tunaifunga kwa jina la Yesu.
We cut it down in the name of Jesus.
Tunakuomba kailinde Manyara kwa jina la Yesu.
Babati and Mama and Manyara in the name of Jesus.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Amen.
Mtumishi wa Mungu pamoja na kanisa la ECG, The Jesus Nation Church Tanzania, tunatoa salamu za pole kwa rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, viongozi na wananchi wa mkoa wa Manyara. Aidha, mtumishi wa Mungu na kanisa tunaendelea kumwomba Mungu faraja kwa familia zilizopoteza ndugu na jamaa, uponyaji wa haraka kwa ndugu zetu waliojeruhiwa. Lakini pia tunatoa rai ya maombi kuendelea ili Mungu atuepushe na majanga zaidi katika mkoa wa Manyara na maeneo mengine yote katika nchi yetu Tanzania.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda.
Mama alikuwa ndani kitandani, kitanda kikielea akiwa na mtoto wake, lakini kwa bahati nzuri waliweza kuwaokoa mama, baba pamoja na mtoto wake. Lakini pia tumezungumza na dada hivi sasa, hana makazi, hana pa kwenda, anaiomba serikali kuweza kumsaidia ama kuweza kuwasaidia watu ambao wameathirika na tukio hili, kujua basi namna gani wanaweza wakapata pa kuanzia. Tope.
Kwenye matope. Nimeona
Zalule.
jinsi ambavyo watoto wanapitishwa Alafu mkono wa mtu unapita, mtu anasema niokoeni, alafu hakuna hata namna ya kumwokoa, maana ukienda we mwenyewe na we mwenyewe unapotea. Kwa hiyo tunaona watu, hilo jambo limeniumiza sana, au jambo ambalo sisahau hilo tukio.
Patatokea tukio
There is something that will happen.
ambayo italeta vilio kwa jamii,
There will come a social crisis will happen.
ambao watu wengi wataanza kulia.
Ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa Hanang, mkoa wa Manyara, mara baada ya taarifa za uwepo wa mafuriko ambayo ziliambatana na matope pamoja na kusomba miti ambayo ilipelekea madhara. Mpaka sasa tunaambiwa watu zaidi ya 47 wameweza kupoteza maisha, lakini majeruhi pia idadi yake bado ni wengi sana.
Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka.
Sema Baba, tunaiombea Manyara
Father, we pray for Manyara.
katika tetemeko la vilio.
In this social crisis,
Sema hivyo, usibadilishe maneno yangu, tetemeko la vilio.
in this social crisis.
Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana. Niwape pole wananchi wote, nami niko njiani kurudi huko kuja kushirikiana na wananchi katika hili lililotupata. Poleni sana, asanteni sana.
Muhimu kufahamu, huduma ya kinabii inatoa tamko kwa kile inachosikia kutoka kwa Mungu na kuthibitisha matamko ya Mungu. Mara nyingine kuwa kinyume na mapenzi ya watu. Ni vyema ifahamike kuwa mtumishi wa Mungu ni chombo tu cha kufikisha ujumbe na sio mtoa ujumbe. Tunamshukuru Mungu kwa maombi yaliyofanyika na kanisa, kwani shetani alikusudia madhara makubwa. Kama kanisa lisingeomba, huenda angetokea madhara makubwa kuliko haya. Tunamshukuru Mungu hata sasa, maana yeye ni Ebeneza. Tuendelee kuliombea zaidi eneo la Manyara na harakati za uokoaji zinazoendelea na nchi yetu kwa ujumla, kinyume na kila hila na ubaya aliyoupanga shetani. Mungu ibariki Tanzania.